Taarifa ambazo Talent Online TV tumezipata kutoka ndani ya klabu ya Yanga zinasema kwamba kampuni moja kutoka nchini Uturuki hivi karibuni ilifika klabuni hapo kwa ajili ya kufanya vipimo vya uwanja na Kaunda ili kufanyia makadirio kabla ya kuanza ujenzi. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Karibu ni kwamba tunaambiwa tu Waturuki watua kuijenga upya Yanga. Kwa muda mrefu sasa Yanga imekuwa katika mikakati ya kukarabati uwanja huo ili uweze kutumika kwa mazoezi ya timu zao za vijana, wanawake na wakati mwingine ya wakubwa. Mtoa taarifa huyo alidokezea Talent Online TV anasema ni hivi karibuni tu Waturuki walikuja kuangalia namna gani wanaweza kukarabati uwanja wa Kaunda ili uweze kutumika kama zamani. Yanga inataka kukarabati uwanja huu utumike kwa mazoezi ya baadhi ya mechi za vijana na timu yetu ya wanawake Yanga Princess ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania. Wakati Waturuki hao wakilenga zaidi kwenye uwanja, jumla ya shilingi milioni 180 zimetengwa kwa ajili ya kukarabati vyumba vya kulala kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga yaliyopo mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari juzi Jumatatu kwenye makao makuu ya klabu hiyo, mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msola alisema jengo hilo lina jumla ya vyumba 30 na kila kimoja kukikarabati gharama yake ni shilingi milioni 6. Kwa idadi ya vyumba gharama kwa ujumla ni shilingi milioni 180. Msola alisema kuwa ukarabati wa vyumba hivyo utafanywa na mashabiki na wanachama wapenda maendeleo watakaokuwa tayari kugharamikia kila chumba, huku wakiweka utaratibu wa kukipa jina chumba kwa yule atayekarabati. Alisema kuwa kamati ya miundombinu iliyo chini ya mwenyekiti wake Bahati Maseba ndio iliyochukua jukumu hilo la ukarabati wa vyumba ambayo tayari imekarabati chumba kimoja cha mfano chenye hadhi na ubora wa lengo la kupata makadirio ya fedha. Anasema tukisha karabati jengo letu, timu zetu za under 17, under 20 na Yanga Princess zitakuwa zinakaa kwenye jengo letu, zitakuwa na mashindano kama ilivyokuwa kwa Yanga Princess ambayo hivi sasa ipo katika mashindano. Anasema hadi kufikia muda huu baadhi ya viongozi kama Engineer Hersi Said, Lingala Ngala, Tobias Arafat Haji kutoka kamati ya utendaji mwenyewe, kila mmoja amechukua chumba kwa ajili ya ukarabati. Pia wapo wengine kama umoja wa makundi ya WhatsApp kitaifa wenyewe wamechukua vitano. Kamati ya utendaji na sekretari za timu zimechukua chumba kimoja kimoja. Hivyo tunaomba wanachama, mashabiki, makampuni na wadau wa soka wajitokeze katika kukarabati ama ukarabati wa jengo hili. Kwa upande wa Masaba alisema tofauti na ukarabati wa vyumba, pia watakarabati bwawa la kuogelea na gym baada ya kukamilisha ukarabati wa Jangwani. Haraka projekti ya Kigamboni itaanza na ya ujenzi wa uwanja wa hostel, mabwawa ya kuogelea, gym na ofisi. Hivi sasa tupo katika hatua za mwisho na hivi karibuni tutamtambulisha mkandarasi wa ujenzi huo. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe, lakini kama bado basi nakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, naomba nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwa heri.